Ya, ni kweli tarehe 5 ambayo ni siku ya Jumapili kuna mchezo mkubwa, mchezo wa yani tuseme sio wa kitaifa au wa Kiafrika, ni mchezo wa kimataifa. Nikimaanisha dabi mbili ya Simba na Yanga ni dabi ambazo tangu zianzishwe kuundwa zianze kucheza mpaka leo hazijaharibu ladha yake na kadri zinapoenda ndo zinazidi kung'ara na zidi kuamshamsha shambra za kupeleka ile dabi yao kuzidi kufanyaje kuwa ni kubwa, na pia inasaidia pia hii dabi kukuza pia soka la Tanzania na kupeleka katika viwango vya juu. Kama ukiangalia katika renki zilizotoka katika nini ligi ambazo kubwa tano, top 5, si Tanzania tupo watano. Kwa hiyo ile pia inashabishwa na hizi dabi za Simba na Yanga. Ukiangalia soka letu la Tanzania ni timu hizi mbili Simba na Yanga ndo wenye huu mpira, kwa sababu ndio wanaoleta amsha wa hizi ya ili soka letu la Tanzania. Wao wengine tu wakicheza au wanakamia, wakicheza na timu kubwa kama na Yanga huwa wanakamia, lakini ukitaka uone ule mpira reality na show inayopigwa katika ligi yetu ya Tanzania ni Simba na Yanga. Na ukiangalia pia mambo hayo ya uchawi na nini hayo yanakuja japo tusiamini, lakini katika mpira wetu nadhani yanatokea vidaizo daizo na mbwembwe mbwembwe hizo zinatoka nyingi, na pia kuna wengine huwa wakipangiwa tarehe kama hizo, unakuta mtu akipangiwa tarehe 5 anakuambia hii siku ba Yanga sisi za tukafa kwa sababu imepangwa Jumapili tarehe 5, odd number hiyo cannot divide by 2. Ukiangalia hiyo Jumapili na ukiangalia saa 11 hiyo hapo huwezi kugawanya. Kwa hiyo mtu huwa analeta bana tumepanga tarehe 8, hapo ni siku ya Yanga. Ujue Simba takufa, mambo hayo ya nini hapa na pale hapo. Lakini kiuhalisia soka la sasa hivi limechange. Soka la sasa hivi alipo hivyo. Ukiangalia tunaangalia sasa hivi in terms of nini quality ndani ya pitch. Ukisema quality tunamaanisha kwamba timu hizi mbili ukiangalia statistiki zake zimecheza, moja imecheza mechi 7, moja imecheza mechi 6. Ukiangalia undefeated Simba Sports Club hajafungwa hata mechi moja na amekwaa alama zote 18 I think. 3 times 6 18 hizo. Amechukua alama 18 na pia bila kufanyaje, bila kupoteza mchezo wowote. Na ukiangalia kwa mpinzani wake ambaye anacheza naye Young Africa amepoteza alama 3 dhidi ya Ihefu, lakini katika michezo 7 aliyocheza michezo 6 ameshinda. Kwa ukiangalia pale ni pointi sawa sawa, lakini Simba Sports Club ana kiporo dhidi ya Mashujaa. Kiporo tukiweke pembeni, tuangalie hii mechi ya mbele ambayo nini anaenda kutana nayo nani mtani Simba Sports Club na Young Africa. Ukiangalia kwa ubora Simba ni bora ukiangalia kwa namba, na Yanga pia ni bora. Ukiangalia soka la Yanga na Simba ni soka mawili tofauti. Huyu ni Samba Luketo, huyu ni Argentina, mipira yako, huyu ni pasi nyingi, huyu ni counter attack. Ni aina ya mipira miwili tofauti, kwa sababu zamani Simba alikuwa akicheza sana zile mipira wanasema mpira biriani, mpira wa pasi, lakini alivyokuja mwalimu Robertinho Oliveira de Santos alivyokuja hapa nchini Tanzania akaona lile soka ile sio ambition soka au nini objective soka. Amekuja na objective soka ambalo linaweza kumsaidia up to this time tangu aje katika ligi kuu akuweza kufungwa hata mechi moja except mechi ya FA Cup alifungwa na Azam goli 2-1. Lakini ukitoa hizo nyingine hajawahi kufungwa mechi hata moja. Na tukija kwa upande wa Robertinho ni kocha ambaye ameweza ku maintain status yake dhidi ya hawa watani wa Yanga. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaweza pia kuwatia hofu na pia kuwaletea mchezo kuwa mgumu wa hii dabi, kwa sababu ukiangalia Robertinho namba zake amekutana na si chini ya mara 5 mara 6 na Yanga Africa kipindi kwa Rayon Sport kitu kama hicho, alikutana kwa na Vipers, amekutana kwa na Simba Sports Club. Zote Yanga Africa hajaweza kufua dafu mbele ya Robertinho. Bi maana kwamba Robertinho anao uwezo wa kupambana na Yanga na mbinu zao. Lakini mpira upo hivyo, mpira unabadilika, na pia kocha mwingine kocha Gamondi japo amecheza mara kwanza na nani na Robertinho, lakini kwa mara ya pili anaweza akamsoma na nini, na ukiangalia michezo yake mingi anaenda na yeye pia anajiandaa jinsi ya kumkabili kuvunja ule mwiko. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine inaweza nikasema kwamba hiyo mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ya kukata na shoka. Kija kwa upande wetu wa wenzetu Yanga wameonyesha hari kubwa na pia hataki uteja wa kufungwa tena na Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho amekula chuma mbili na Kibu Dennis Prosper na Inonga Baka Varane.
Kwa hiyo hicho kitu bado kimewakaa moyoni na bado kuna ile pressure kwamba tukiingia tutafungwa tena au tupindue meza. Kwa hiyo hapo tarehe 5 mimi naomba tu mashabiki wajae ili twende tukaone ujuzi na ufundi wa makocha na mbinu jinsi.